Hello and welcome to Lucy Vibes. Good to see you. Karibuni sana. Good to see you. Tap yourself, ujiambie mimi ni shujaa kivyangu with all the challenges that nimepitia and bado ninaendelea kusimama. Mimi ni shujaa, ama hata kama bado uko kwa hizo challenges, I just want to assure you that everything gonna work out well for you. Pale kwa Comrades Flavour. You know, this is Lucy Vibes. We bring vibes here. Sometimes we make stories. We just make fun. Sometimes we just laugh. Sometimes we also rebuke ourselves. The only thing we don't do is that we do not condemn a people, but we judge from the stories that come online. You understand? So kuna hii story ililetwa leo na Comrades Flavour. Yeah, the guy, of course, wamekaa 6 good years. The couple wamekaa good 6 years, and there's a time that came na walikuwa na challenge. And as in, I'm just going to go round, round the story. Yeah. And I was like, wait a minute. So hii ni couple wamekaa 6 good years together. And ni kama bwana kuna wakati hakukuwa na kazi or something like that, but the wife was working. So messages za wife zikapatikana after wamesema everything is okay, they are loyal to one another and all that, wako na mtoto. We were like, wow, this is gonna be a good couple, until sasa hii simu ya the lady alipatikana, the wife iko na nini, ameongea na mtu anajiita Paul, amempatia pesa. They were to meet somewhere. And it's like, of course, she had to exchange her body to get money and all that. And this is a married woman. You know, I think if you're not married, that's another thing altogether. If you're in Christ, that's another thing altogether. If you have a place where you anchor your faith on, that's another thing altogether. But now, hii ni couple, wamepata challenge. And the lady was like this. After, me, you know, the guy was like, yeah, yani unaenda unalala na mtu ndio upate pesa. Alitumiwa 18,000. And the lady was like, thank you very much for the money that I received. Imesaidia mtoto sana na mtoto hata akaenda shule. And here comes my question. Sasa, hii ni kudanganyana. That is. Ama, but now, ni nini inafanya? Ni nini inafanya kama umeolewa? Kwa sababu hapa ni kumaanisha, hata sijui kama ni swali ama it's my argument or I don't know. But I'm like, this is a woman who is here. Kweli watoto hawaendi, mtoto wake haendi shule, and it is so painful kuwatch mtoto wako haendi shule. And I remembered that story, nikaangalia ya mama yangu, and I was like, kuna wakati pia sisi kulikuwa na this kind of challenges. Maybe our mother would have thought of doing the same. Na hapo ndo tunasema, I think when you are faith is in God, when your faith is somewhere, it is much, much better. Lakini si kumaanisha bado ukiwa kwa ile faith, you are not tested. Lakini hii ni ile unasema, sasa nimefika mahali kweli, nimeolewa, I'm going to settle with this man, iwe iwalo. Na ndio sababu I think kuko na zile vows. Yi? Wakati wa shida, wakati wa kushangilia, we are together. But this woman decided to cheat. And this woman was like, yeah, hii pesa ilitusaidia. And this lady was like, ULIKUWA UNATAKA NIFANYE NINI? And it is not the first one we've seen people asking the women of, you know, wakiuliza, ULIKUWA UNATAKA NIFANYE aje? ULIKUWA UNATAKA NIFANYE aje na tulikuwa na shida? Lakini uende ulale na mwanaume huko upate ugonjwa. Okay, watoto wako wakose kwenda shule. But that problem is not permanent. I just want to tell somebody or a couple when you want to end through a challenge, those challenges are not permanent. Let me tell you, why am I on this case? There's a time when I came here in Deutschland, let me just be real. Let me just be real. Well, the time I came in Deutschland, I was like, wow, things are so tough. And of course, I needed money. And one very born again woman, very born again woman. We are not talking of just this Kalusi who comes and, oh, no, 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 no. And I was like, wow, these challenges ziko too much. Ziko too much. I need money. Where can I get money? And one time I happened to think and ask my friend, sasa mimi sababu nasikianga watu wanajiuza wapate pesa. And my friend was like, Lucy, just don't look back. Don't look. And I was like, I don't know what to do. I don't know what to do. Na hiyo ndio place tunafikanga. So unless wale watu uko nao, they are there to help you. They are there to encourage you. They are there to just tell you things gonna be okay. You will end up doing things that you will regret later. Am I trying to say that yani mimi sasa nilikuwa mzuri sana nilipata mtu wa kunisaidia? No, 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 no. Ni ile tunasema tafuta a place. That's Why I love this, having a faith in God. Sababu inakusaidianga unasema, Mungu, unaona hii shida niko nayo, help me go through it. And many can testify, we have seen the goodness and the gratefulness of the Lord. Sababu hata kama tutaangalia hizi vipindi, there's some other people who might think it is okay to do that when you are married. Or else even if you are not married. I mean, it is not as in selling yourself to get money. Imagine uende ujisell alafu sasa upate hata ugonjwa. Imagine sasa kitu kama hiyo umepatwa 6 good years. And I believe this guy was good. Anaonekana ni kama, yeah, as in unaweza kuwa tu unaweza pata a good partner, that is. What am I trying to say? Vile ninasema, check the kind of friendship you have. Angalia ile competition watu wako nayo. Just step aside. Hata mtoto wako asipoenda shule wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, there is always a way out. There is always a way out. God atakubali uchekelewe huko nje. That is the word I have for us today, because hiyo kitu ilifanya nikasikia uchungu sana, and I was like, tulikuwa tunataka afanye nini? Na yeye akakuja akasema, hey, sasa nilikuwa nifanye nini? Of course there are so many other things you could have done. Kwa sababu ikiendelea hivi ni kumaanisha that is what you've been doing. Akasema bwana akamwambia, si ungeniambia hata niombe loan. So inamaanisha as in pale kuko na challenge, kuko na challenge kweli. But whichever the way, hata kama challenge ziko aje, mtu mwanamke, nisikize na unisikize vizuri, usikubali kwenda nje kutafuta pesa, kulala na watu wengine just to get money. Let me tell you, imagine God atakufungulia. Mungu lazima atakufungulia njia. Mungu lazima atakufungulia njia. What can you say to this boy child? Boy child is really hard. That's why sometimes hata kama nafanyanga vibes, saa zingine I don't like bringing it too much because I know this person will come, atakuja hapa afanye, of course, the follow-ups and all that, and wouldn't like to be ati, to quit part ya kufanya mtu kama huyo bado afikirie vitu mbaya. You understand? So anyway, the boy child gonna be okay. It will be very hard to continue with life like that. Ukiangalia bibi yako alikuche, but then again unaweza msamea and move on and na vitu zikuwe sawa. So that lady, I am sure ako too sorry, remorseful. Although she was like, ULIKUWA UNATAKA NIFANYE NINI? There are so many other things you could have done. So it means labda ndio kitu amezoea, ama kweli ilimsukuma mpaka mwisho. But it's not the way. You just forgive yourself and move on. The guy as well, you're gonna be fine. Utakuwa tu sawa. That is what I had for us today.